Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema mfumo mpya wa BVR, Mbowe Nape waionya NEC. Ni kuhusu makini matumizi ya mfumo mpya, wasisitiza uwazi kuepuka uvunjifu wa amani. Utaanza kutumika Februari 23 mkoani Njombe. Milioni 3 zamfikisha DC Mufindi kizimbani. Na habari nyingine anasema Juvi CUF, polisi leo ni leo, polisi wazuia maandamano yao, wao wapinga. Na gazeti la Habari Leo, polisi bodaboda wapambana da, askari apigwa chupa usoni kwa kukamata pikipiki, polisi wacharuka wasomba bodaboda 15. Na habari nyingine anasema NEC yatambia mfumo wa BVR, alama za ufaulu za tesa wamiliki shule binafsi. Tukiangalia gazeti la Uhuru limebeba habari kubwa anasema rubani wa ATC kortini kwa uhujumu uchumi, wanandoa mbaroni kwa ujambazi, serikali yafafanua matumizi ya ARVs, CCM hatutahusika na udhaifu wa NEC. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Kardinali Pengo azua taharuki. Na habari nyingine anasema Maige amkabili waziri Nyalandu na hofu ya tanda daftari la kura, polisi CUF tena. Gazeti la Jambo Leo, Membe aundiwa zengwe, wanaharakati wa mtama wa mjia juu wadai hana alichofanya jimboni, yeye atumia kitabu kueleza maendeleo. DC wakurugenzi kizimbani Mufindi, polisi yapiga marufuku maandamano CUF da. Katika gazeti la Zanzibar Leo, NEC yashusha joto la wapinzani. Na habari nyingine nasema Cuba yaipongeza Zanzibar, RPC mashetani hawajasababisha vituo kufungwa. Na tukiangalia gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa inasema uandikishaji wapiga kura kuanza Februari 23, NEC yasema mfumo mpya wa BVR umefanikiwa licha ya kasoro ndogo ndogo. NIT TBS za saini makubaliano ya ukaguzi wa magari. Na habari nyingine anasema uendeshaji wa biashara kubadilika baada ya uzinduzi kumradhi, kubadilika baada ya uzinduzi wa mitambo ya gesi. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti hilo la Daily News lina habari kubwa inayosema Tanzania yashuka katika viwango vya FIFA na timu ya Bullets ya Malawi yapiga kambi Tanzania ikiwa ni kabla ya mechi ya CAF. Josh aibuka mshindi wa mchezo wa snuka mag kwa mwezi Januari. Gazeti la Zanzibar Leo, FIFA yaushtukia usajili wa Okwi, yataka uchunguzi wa uhamisho wake tata ufanyike. Pemba kususia ligi ikiwa Pluijm BDF watakufa tu. El Merreikh watua kuikabili Azam FC. Kopu awauma sikio Simba. Gazeti la Jambo Leo, Yanga BDF hawatoki. Chelsea Man City United za tesa England. Mafaili kesi ya Kaseja, Yanga ya teketea. Gazeti la Raia Tanzania, jengo lililoungua laairisha kesi ya Kaseja. Yanga tuko fit kuwakabili BDF. Na gazeti la Uhuru, Tambwe Sherman wapewa dozi. Bobbi Kristina afungua macho. Na habari nyingine inasema West Lloyd kumvaa Malawi. Gazeti la Habari Leo, Tanzania yaporomoka nafasi 3 viwango FIFA. Kapunovic ataka wachezaji Simba Sports Club kujitambua. Omog aapa kuisambaratisha El Merreikh. Na tukiangalia gazeti la Majira, Kapunovic awakataa masharobaro Simba. Cannavaro Mrwanda hatihati kuwavaa BDF. Na tukimaliza na gazeti la Championi lina habari kubwa inayosema Pluijm apenyezewa faili la BDF, Manji amwaga mamilioni kwa wachezaji, BDF watua na dege la jeshi. Kiungo Simba avunja mechi, apigwa kama mwizi, apasuliwa kichwani, hofu ya tanda. Beki afichua ushirikina, rushwa, viongozi kupanga timu ligi kuu. Bao la Cannavaro bado la mvuruga katibu Simba. Gazeti hilo hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari kubwa inayosema Chelsea ni zaidi ya wabishi da. Wailaza Everton dakika za majeruhi.
Van Gaal Maniu tumeshinda kibahati. Habari nyingine inasema Messi aendelea kutupia kama kawa, mashabiki wakataa kikosi cha Van Gaal wapanga cha kwao.